Hizi ndio siri kuhusu madhabahu. Andika siri kuhusu madhabahu.
And now these are the secrets about altars. We have taken some things.
Jambo la kwanza, madhabahu ni sehemu ya ibada,
One thing to know that altars are part of worship.
na ikishakuwa ni ibada, manake ni mfumo wa kuwaunganisha watu na Mungu ama miungu yao.
When it is a worship, that means it's a system of connecting men and their God. In the olden times,
Oh, zamani walikuwa wananyanyua madhabahu ili kutoa sadaka,
they rose the altars to give burnt offering.
na unakumbuka ya kwamba utii ni bora kuliko dhabihu.
And remember, obeying is better than sacrifice.
Siku nawaambia utii wetu ndio ibada yetu.
I tell you every day, our obedience is our worship.
When we fail to obey, we have already failed to worship.
Tunaposhindwa kutii, tumeshindwa kuabudu.
Madhabahu ni sehemu ya ibada.
Altar is part and parcel of worship.
Kwa tafsiri nyingine, madhabahu ni sehemu ambayo wanadamu wanaunganishwa na Mungu ama miungu. Ise nimekutajia zile hierarchy za ulimwengu wa roho, umeziona eh? Umeiona madhabahu hapo, ikiwa ni Mungu, ikiwa ni shetani, ikiwa ni mwanadamu. Hakuna namna mwanadamu ataungana na Mungu ama shetani kama madhabahu haipo.
I've told you before, in the hierarchy there is God, there is a man, there is the Satan, there is a man, there's an altar. There's no way a man can connect to the God or Satan without the altar.
Kwa hiyo utakachojikuta ni kwamba lazima ujue kwamba ni kwa njia ya madhabahu watu wanahusiana na Mungu.
So you must know that through altars, people get related to God.
Ukifuatilia utagundua Isaka alinyanyua madhabahu, Yakobo alinyanyua madhabahu.
People like Isaac, Jacob, all raised altars.
Nilikuwa nafuatilia hata Yesu alikuwa anazungumza nini kuhusu madhabahu.
I
Yesu mwenyewe alipokuja alizungumza kuhusu madhabahu.
was studying, even Jesus when he came, he talked about altars.
Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu cha muhimu hapa sana.
Holy Spirit reminds me something important.
Wako watu wanafikiri madhabahu ni kitu cha Agano la Kale.
People think that altar is something of Old Testament.
Kumbuka hata kile kivuli cha Musa ni kivuli cha mambo ya mbinguni.
Remember, even the shade of Moses.
Kwa tafsiri ya kwamba yote uliyoyaona yamefanyika katika Agano la Kale, ukiyafuatilia kwenye Agano Jipya, they are almost.
That means all the things you see in the Old Testament, you can find them in New Testament.
Hata matukio tukiangalia tunaweza kuona. Ukimuona Ibrahimu anamtoa Isaka ni kitendo cha Mungu kumtoa Yesu Kristo.
When you see Abraham giving Isaac, in the act of God giving Jesus.
Okay. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu kamtoe Isaka, alimwambia hivi, kamtoe mwanao, mwanao wa pekee, mwanao umpendaye.
When God told Abraham to give Isaac, he said, go and give your son, the only one beloved.
Alafu maandiko anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. I want to show you how it's similar in the realm of the spirit. Kwa utagundua Agano la Kale na Agano Jipya lina ushirika.
The Spirit. You'll come to know Old Testament and New Testament are in unity.
Unachokikataa cha Agano la Kale kwenye Jipya, umelikataa Agano Jipya pia.
If you deny something from Old Testament in the New Testament, you also deny the Old Testament.
Issue ni kujua tafsiri ya Agano la Kale kwenye Agano Jipya ni nini.
The issue is knowing how to the interpretation of Old Testament.
Ndio maana utasikia watu wengine wanakuambia ukachinje, na wewe ukiwa na akili unasema mambo ya Agano la Kale ndio ya Agano Jipya. Ukasema na sisi tukachinje sasa, maana Agano la Kale nao walikuwa wanachinja. Maana yake hujajua tafsiri ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa kondoo kuchinja kwa habari ya ondoleo la dhambi. Kwenye Agano Jipya Yesu ametwaliwa kama mwana kondoo.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa. Biblia inasema tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu.
Amen. Behold, the Lamb of God takes out.
Katika Agano la Kale watu walikuwa wanachinja ili watajirike, walikuwa wanachinja ili wafanikiwe. Katika Agano Jipya Biblia inasema naye akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, akawafanya wafalme na makuhani, na hao wanamiliki juu ya nchi.
Amen. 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 Amen.
Katika Agano Jipya hatuchinji ili tutajirike. Damu ya Yesu inatosha kutufanya kuwa matajiri na kuwa watu wakubwa. Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Katika Agano Jipya hatuchinji ili mambo yetu yaende. Katika Agano Jipya Yesu alichinjwa na akasema imekwisha. Neno imekwisha ni tafsiri ya kwamba mambo yote chini ya jua yamewekwa chini ya mamlaka yetu. Kwa hiyo issue ni kutafuta tafsiri.
So issue.
Musa aliingia tu mbinguni akagundua mbinguni transaction ni
So Moses got in heaven and saw the transaction there is blood.
damu inawahesabia watu haki. Nao akaja Mungu akamwelekeza anayefanya dhambi hii na hii na hii akiwa na hiki na hiki aje na damu fulani. So watu wakaanza kuchinja kwa tafsiri ya utakaso.
So God instructed the people to shed blood.
Then in the New Testament God is changing now. No animal, even a goat, even a cow, whatsoever can clean your sin or can help you to succeed. But Jesus Christ through his blood.
Katika Agano Jipya sio damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ani inaweza kusaidia. Katika Agano Jipya ni damu ya Yesu inatosha.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Kwa hiyo utagundua madhabahu, kuna watu wengine wanasema yeah, hii issue ya madhabahu hii ni mambo ya Agano la Kale bwana.
Some people are saying that the issue of altars, the things of Old Testament.
No, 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 no. Madhabahu ndio kinachomuunganisha. Nilikuwa nakuonyesha even Jesus Christ was commenting about the power of the altar. Hamja kumsikia Yesu anaongelea madhabahu?
There
Mahali fulani anasema hivi.
is a point Jesus is saying like this.
Anasema hivi, unapoleta sadaka madhabahuni, kwa sababu anajua madhabahu inapokea sadaka.
When you bring your offer, because knows altar receive offering.
Anasema utaiacha ukapatane na ndugu yako, alafu utakuja ndio uisogeze madhabahuni.
It says, you shall leave it and go. Amen.
Maanake sadaka yote inayoletwa madhabahuni pa Bwana yenye neno na ndugu yako haiwi valid kwenye madhabahu ya Mungu.
That means any offering you bring the altar, if a word to the relatives.
So even Jesus Christ respect the issue of an altar.
Kwa hiyo hata Yesu Kristo aliheshimu swala la madhabahu.
Okay, ningekuwa na muda tungeenda mbali zaidi nikuonyeshe.
If at time we could go far to show you.
Yesu mwenyewe anasema aapae kwa sadaka hajafanya makosa, lakini yule anayeapa kwa madhabahu.
Jesus says,
Hujawahi soma hapo?
who vow by the offering, he has not made it.
Kwa nini anatofautisha kati ya kuapa kwa sadaka na kuapa kwa madhabahu?
Why is he differentiating between altars by offering?
Yesu anajua kabisa ya kwamba hakika yake aliinua madhabahu.
Jesus knew for sure he rose the altar.
Na pasipo madhabahu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaungana na Mungu kwa kitu kinachoitwa ibada.
And without altar, no man can connect with God with what you call worship.
Nilishangaa sana asubuhi ya leo, Bwana aliniambia kitu cha ajabu sana kwenye maono.
I was surprised in the morning. God told me in a vision.
Kwenye maono nikasikia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 nafikiri kuanzia mstari wa kwanza.
In a vision, I saw the book of Acts chapter 13, verse 1.
Akawa anaongea na mimi kwenye maono mpaka natetemeka.
God was talking to me in a vision and I was trembling.
Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwepo na manabii na walimu. Nikapiga point katika kanisa, in the church.
In the church in Antioch,
Mimi sijui kama unajua ya kwamba kuwepo kwa makanisa ni tafsiri ya kuinuliwa kwa madhabahu ya Golgotha.
I don't know if you know that having churches is the meaning of raising altar of Golgotha.
Hawajanisikia nilichosema hawa watu. Siku Yesu aliinuliwa msalabani pale, akamwaga damu yake akajeruhiwa, ndio siku makanisa na madhabahu ziliinuka.
The day Jesus was raised on the cross and he shed his blood. That the day
Kila unapoitazama madhabahu kama unavyoitazama namna hii, iko damu inayochuruzika ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana wakiingia wagonjwa wanaponywa, wakiimbiwa wenye dhambi wanatakaswa. Kama ulikuwa unachukulia kanisa kama sehemu ya maturubali na jengo lilojengwa, badilisha huo mtazamo wako, kwa sababu kanisa ni tafsiri ya madhabahu iliyoinuliwa kwa gharama ya damu.
church refers to
Wewe uliza hata waganga wa kienyeji watakwambia hakuna madhabahu inaweza kusimama kabla ya damu kumwagika, haipo. Wanapoinua madhabahu za kichawi,
when they raise altar of witchcraft,
lazima ujue ya kwamba lazima watachinja.
they
Watachinja,
must slay
ama ni ng'ombe ama ni kondoo ama ni nini.
either cow or goat or sheep.
Siku Mungu anatengeneza kuinuka kwa kanisa, alilazimisha damu ya Yesu imwagike.
The day God created the raising of the church, if for the blood of Jesus to be shed, and at the cross,
Na pale msalabani ndipo siri ya kitu kinachoitwa kanisa na nguvu ya kanisa na madhabahu iliinuka.
and thus at the cross,
Na ndio mahali unapomsikia Yesu anasema imekwisha.
and that's why Jesus said, it is finished.
Kila unapotazama madhabahu
Every time you look at the altar,
na madhabahu uliyojifungamanisha nalo kanisa la mahali pamoja,
and the altar that is connected to the church,
lazima ujue ya kwamba umejiungamanisha na Golgotha.
you must know you are connecting yourself to Golgotha.
Nimekwambia madhabahu sio mtumishi aliyesimama kwenye madhabahu.
Altar is not a priest.
Mtumishi anaweza akaondoka, lakini madhabahu ipo.
A minister can go, but altar remains.
Na ndio maana watu wenye ufahamu hawaendi kanisani kwa sababu ya mtumishi.
A people know don't go to church because of a minister.
Mimi sijui kama naongea na watu hapa wanaonielewa. Watu wenye ufahamu wa rohoni hawaendi makanisani ama kwenye huduma kwa sababu ya mtumishi. Wanaenda kwenye huduma na madhabahuni kwa sababu ya Mungu aliyesimamisha hiyo madhabahu.
People go to churches because of the altar and God who established that altar, but not because of a pastor.
Kwa sababu hakuna mtumishi anayeweza kuisimamisha madhabahu kwa damu yake. Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na mitume, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeria na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode.
Bring back the Acts.
Nachotaka upige pointi hapa ni katika kanisa. This an altar.
I want to take note of in the church.
Then angalia mstari unaofuata. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, popote panapofanyika ibada lazima pawe na madhabahu. Main altar.
Madhabahu, anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akasema.
It says, when they were ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said.
Nilishangaa sana asubuhi ya leo Roho wa Mungu akiniambia maneno haya,
I was so surprised in the morning when the Spirit of God told me these words.
kwa sababu amenisisitiza tena nirudie hapa, hebu ngoja niyaseme. Mungu haiti nje ya kanisa,
God never called outside the church.
na hata akikuita nje ya kanisa atahakikisha amekurudisha ndani ya kanisa.
Even if he call you while outside the church, he'll make sure he brings you back to the church.
Ukiona kinachokuita kinakutoa nje ya kanisa, is a deception.
When you see what is calling you, takes you out, you
There is what we call a church authority. God never called outside of the church. Even Saul was called outside of the church and he was directed to the church.
Hata Sauli aliitwa akiwa nje, lakini akaletwa kanisani.
Lakini cha pili, Bwana akaniambia hivi, outside of church authorities and rebellions and pride.
But second, the Lord said this. Nje ya mamlaka ya kanisa kuna kiburi na uasi.
The church authority is for perfection of the saints.
Mamlaka ya kanisa ni kwa ajili ya kukamilisha watakatifu.
Anasema aliwatoa wengine kuwa mitume,
He said he gave some to be apostles and some to be prophets
wengine kuwa manabii, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
to equip the church, the saints,
For the perfections of the saints.
kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu.
Ni watakatifu
They are holy, but they need to be equipped.
lakini wanahitaji kukamilishwa. Alafu anasema kwa kusudi la watakatifu na hata kazi ya kanisa ifanyike.
And for the work of the ministry.
Wherever you see altar, unapoingia kanisani kama ulipoingia hapa, ikiwa ni kanisa la kweli la Mungu aliye hai, ile madhabahu imesimamishwa siku ya Golgotha.
Popote unapoona kuna madhabahu, when you enter the church like you've entered here, if it is the true church of living God,
Manake siku Yesu anamwaga damu yake msalabani,
that means the day Jesus shed his blood on the cross,
ndio siku ambayo siku hiyo yeye mwenyewe alinyanyua madhabahu.
it is that day he himself rose the altar.
Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya ibada.
So altar is part of worship.